Shukrani kwa Mission Impossible, wale fans naweza nikasema hivyo, kwa wote ambao wameshiriki kwenye Mission Impossible wanatoa shukrani ama wanakuja kutoa shukrani kwa mashabiki zao, watu ambao walikuwa wanaipenda kindakindaki tamthilia ya Mission Impossible, moja ya tamthilia ambazo naweza nikasema zimefanya vizuri. Tupo na Chado Master, mmoja kati ya watu ambao ndio wamehusika kwenye moja na mbili ya kuhakikisha kwamba Mission Impossible inapendwa kama vile ambavyo ilivyokuwa imependwa. Tunazungumza naye atuambie kwa hiki ambacho wamepanga kukifanya siku ya leo na hasa hasa wamelenga nini na kipi ambacho kinafuata mara baada ya Mission Impossible. Mzee, umependeza kwa jumba lako.
Shukran sana.
Nani ambaye amehusika hapo?
Nimpe tu shout kwa sababu amefanya nimependeza. Ni Istanbul Shoes and Casual Wear, inapatikana Mwenge pale.
Kuna mtu ambaye alikwambia ukivaa rangi hizo unapendeza ama ni wewe mwenyewe?
Of course katika kuchagua chagua na nini nilipendekeza mwenyewe. Nilipendekeza mwenyewe. Japokuwa kidogo bei yake sio haba baba.
Imesimama.
Ndo suti yangu ya kwanza hii.
Suti ya kwanza.
Ndo suti yangu ya kwanza kununua.
Kipaimara, ubatizo, mambo hayo.
Sikuwahi kuvaa suti, ni t-shirt na jeans. Lakini kwa sababu ya Mission Impossible, hii ndo suti yangu ya kwanza kununua. Na nawaambia wananchi, Chado Master suti yake ya kwanza ni hapa Ikalili.
Alinunua kwa hela yake.
Baba hapa 700,000.
Suti 700,000.
700,000 mzee wangu. 700,000 kama masiara 700,000. Unajua kuna muda maisha yanakupeleka sehemu ambayo hata wewe ukufikiria kwamba nitaenda, lakini inabidi, na ndio maana natoa shukrani leo kwa wana wote walionisupport since day one.
Hujatarajia. Sawa, tuzungumzie usiku wa shukrani kwa niaba kwamba kwenda kuambia wana ambao wamesupporti, watu ambao wameipenda Mission Impossible. Mliwaza nini mpaka mkaja na kitu kama hiki? Ama uliwaza nini kama kiongozi wa Chado Master Film?
Mimi nafikiri ni kwenye ile hali ya kurudisha tu upendo kwa jamii ambao wametuonesha kwetu sisi. Unajua kabla ya Mission Impossible sisi tulikuwa si lolote si chochote.
Sure.
Ni vipaji ambavyo wengi wetu ni vipaji ambavyo vilivyokata tamaa. Ni wapambanaji ambao tumejitoa chini kabisa tukaamua tujilete juu kwa nguvu zetu wenyewe, lakini watu kutoka mtaani hawakutukataa. Walisema kwa sababu mna vipaji sisi tutawasupport, na wametusupport, nguvu yao tumeiona, mwisho wa siku tumefika hapa tulipo. Wametupa majina mtaani, wametugea pesa, kuna watu wamebadilika kimaisha. Umeona? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru na kuwapa shukrani.
Kifupi, kipi ambacho mmekiandaa kwa mashabiki wenu ambao wamekuja kuwasupport usiku wa leo?
Mimi nafikiri tumeandaa vingi sana sana, lakini siwezi nikaelezea kimoja kimoja. Kwa watu ambao watakaingia ndani huko nafikiri watakutana navyo vitu vingi sana, ila ni vitu vingi sana ambavyo tumewaandalia. Kiukweli tunashukuru, hatuwezi tukashukuru kiroho upande, tunashukuru kweli kweli. Yaani tunashukuru kama mimi nashukuru wewe. Nashukuru kweli kweli mashabiki.
Moja kati ya swali ambalo watu wengi wangetamani wafahamu, Mission Impossible kwa Chado imekuwa ni tamthilia design gani ama kipi ambacho kimemletea? Ukitolea kwamba ile washabiki kama ulivyosema ulikuwa si chochote muda huu, una majina wala una pesa binafsi, unaweza kusema kwamba nina hiki nina hiki nina hiki kupitia kwa Mission Impossible.
Mission Impossible imeniletea vitu vingi sana. Yaani vitu vingi sana. Kwa watu ambao hawajui mimi nilipoanzia, wengi wao wanajua mimi nimeanzia kutokana na Mission Impossible. Yaani sana yangu nimeanzia pale, lakini mimi nimeanza kuigiza way back. Sio kusema muda mrefu sana, lakini nimeanza kuigiza nyuma. Lakini watu wengi utasikia mimi nimeanza kujua kutoka na Mission Impossible. Kwa hiyo hicho ni kimoja wapo ambacho kimeniletea kwenye Mission Impossible. Na kingine siwezi nikasema uongo, Mission Impossible hata maisha yamenibadilisha. So uongo. Mimi kipindi naianza Mission Impossible, kamera nayotumia tu nilikuwa na kodi by the way. Lakini sasa hizi na production ya milioni 15.
15 milioni pesa hizo.
Milioni 15. Hiyo production. Na siwezi nikasema na hela nyingi benki kwa sababu sikuwa na hela. Umeelewa? Sikuwa na hela kipindi ambacho naiandaa Mission Impossible. Kwa hata hela nikipata kidogo kidogo na kwenye mambo mengine. Sina hela sasa hivi. Lakini Mission Impossible kuna vitu imeniletea ambavyo ni vingi ambavyo nilikuwa nanunua Kidogo kidogo. Wewe ukisema una keshi ngapi? Sina, lakini nina vitu. Nilikuwa na kodi kamera, lakini sasa nina production ya milioni 15.
15.
Sio, unaelewa? Nilikuwa hata mavazi. Umeelewa? Hata mavazi ilikuwa tofauti. Mimi huwezi kunikuta navaa suti. Umeona? We Nyundo, kwa maisha ambayo mimi nimetokea Kiwalani, ukiniambia leo hii ninunue suti 700,000.
700,000.
Kwanza nakuita mwizi muuzaji. Hata kuniibia nini? Umeona? Lakini saa hizi suti la 700,000 fresh tu nakuelewa. Yaani unieleweshe sana kwamba sijui unajua material ya kitambaa sio nini. Yaani utumii nguvu nyingi kunielezea, najua tu nakuelewa yani. Hii inahitaji 700,000.
Tuna ndinga usahau. Tuna ndinga usahau.
Ya ndinga, na kuna ndinga pia inakuja nyingine mpya.
Gari nyingine.
Nyingine mpya. Fresh, yani kila kitu fresh.
Mission Impossible imeisha. Tunawambiaje sasa mashabiki kwamba ndo vile kwamba tupo chimbo tunawaza ama kuna kitu ambacho tayari kishapikwa?
Kwa kitu ambacho kinakuja baada ya Mission Impossible, mimi mwenyewe nina hamnacho. Mimi mwenyewe nina hamnacho nikione. Sio, unanielewa nikwambia hivyo? Hatuongei kujisifia, hatuongei kuzungumza. Unajua mimi mwanzo wakati nafanya mission au kipindi kile kabla sijaimaliza mission, comment nyingi ambazo nilikuwa napata, watu wengi wanasema kwamba mimi niliacha kabisa kutazama Bongo Movie. Yaani niliacha kabisa, lakini Chado umenifanya saizi natazama Bongo Movie, unaelewa? Kwa hiyo hiyo kitu inatupa sisi au imenipa mimi morali kwamba kumbe kuna kitu watu wanakitaka, kitu kipi ambacho watu wanakitaka. Na sio tuonekane tu tunaigiza, ila tuigize kwa utofauti. Kwa hiyo kwenye kazi mpya mimi mwenyewe na hamnayo kuiona.
Kuiona.
Yaani na hamnayo itoke kwa vitu ambavyo tumevifanya au vitu ambavyo tumeviigiza mule. I say kwanza ni masterpiece. Yaani movie fulani ni masterpiece ambayo ukikaa hivi anaweza katazama mama, mtoto, naelewa, baba, afu akaenjoy na next hata kidogo. Kwa hiyo tutulie.
Majina ambayo tumeona kwenye Mission Impossible tutarajie kuyaona tena ama kuna mabadiliko yote, kwa maana kuna watu wapya wameingia ama kuna watu ambao wametoka?
Familia yangu kama kawaida mtaikuta. Sisi ni watu ambao tunaishi kwa upendo sana. Kama kutakuwa na mabadiliko basi watu tu wengine wataongezeka. Watu tu wataongezeka, lakini familia yangu kama kawaida ipo.
Umekuwa ni mtu ambaye umefumbua majina ya baadhi ya wasanii ambao awali tulikuwa tuwafahamu. Ngwengwe tulikuwa tumjui actually, Najima tulikuwa tumjui, kina Cheusi wengine tulikuwa tumjui. Unahisi ni fahari kiasi gani kuzalisha majina kama haya kiasi kwamba tunaweza kuwaona tena kwenye kazi zingine wanakwenda kushiriki?
Mimi najisikia fahari na naamini Mungu amenitumia mimi kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo najisikia fahari sana kuwa sehemu ya daraja ambalo Mwenyezi Mungu kaliumba au kaliunda ili watu wengine wapitie. Na sio kama sipitii changamoto. Changamoto ni nyingi. Unapokuwa na watu zaidi ya 20, kila mtu anakuwa na mawazo yake, kila mtu ana mtazamo wake, lakini ukiwa kama kiongozi unatakiwa uoneshe kwamba njia yetu ni moja.
Ni moja.
Kwa hiyo najisikia fahari na napenda jinsi ambavyo watu ambavyo wameichipukia, wamekuwa wakubwa, wakipita huko wanataja majina yao. Umeona eh? Lakini chanzo ni nani?
Chado.
Au daraja ni nani? Ni Chado Master. Kwa hiyo sisi wenyewe tulisaidiwa na watu, wakawa madaraja yetu, na pia safi tu na mimi kuwa daraja.
Sawa, tumalizie. Juzi kati ulikuwa umeposti kitu fulani hivi kupitia kwenye mtandao wako wa Instagram kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano. Ukasema jamani niko single. Ilikuwaje lile? Kipi ambacho kilikusukuma uandike vile kabla sija kwenye swali la pili?
Bwana yuto.
Mashabiki wanatamani wafahamu, comment zilikuwa nyingi, wanasema Chado inakuwaje?
Asante bwana mtangazaji, swali lako japokuwa sikulitegemea, alafu nilishasahau kama nimepost hivyo vitu, lakini mimi sijawahi kuzungumza kokote kwamba nina mahusiano haya na haya, sijawahi kuzungumza toka nijue hiyo mitandao, lakini kuna taarifa ambazo zilikuwa zinatembea mitandaoni kwamba umeona wengine walikuwa wanajuaga huyu Ngwengwe ni mtoto wangu, mtoto wangu wa halali, unaelewa?
Ushasahau eh? Tupe majibu. Mtoto wako halali maana yake.
Wanajua mimi na mke na ndoa. Sometimes kuna watu unakuta wanaandika pale Chado ana utajiri wa kiasi, yaani mwenyewe hata hujui kwamba una utajiri wa milioni 50 au 30.
au 70,000, wewe hujui, lakini wanakutabilia pale TikTok.
Wanakutabilia.
Kwa hiyo hata nimeoa na watoto walikuwa wananitabilia. Kwa hiyo nimeongea kile kuwaambia tu au kuwaeka sawa kwa wale ambao walikuwa wananitabilia au wananiongelea kwamba jamani, mimi sina mtoto, kiukweli sina mtoto. Yaani huo ndio ukweli. Kwa siku nikipata mtoto nitawaambia kwamba nina mtoto, siku nikioa nitawaambia kama nimeoa.
Na mtoto.
Hivyo tu, sikuwa na attention nyingine.
Lakini masaa 24 mara baada ya posti yako aliweza kuposti Hanifa ambaye ni Mama Ngwengwe. Alisema mnanipigia simu sana kwa kuniuliza kwamba nimeachika, nimeachika. Watu walijaribu kulileti kwamba mbona kama hawa watu wana kitu fulani wamekitengeneza hivi au kama wana mahusiano. Hebu waambie kupitia kamera zetu, ni kweli kwamba wewe una mahusiano na Hanifa au Mama Ngwengwe? Usimkane.
Sijaelewa. Yaani baada ya watu wakampigia Hanifa.
Baada wewe kuwa umeposti vile niko single, baadaye Hanifa naye akaenda kuposti kwenye mtandao wake wa Instagram.
Anapigiwa sana simu.
Anapigiwa sana simu, watu wanaambia bana umeachika, wewe usisema uko single. Wao wakasema mbona kama umeachika hivi. Watu wakajaribu kulileti hiki ambacho alikisema Chado na anachokisema Hanifa. Mbona kama vina uhusiano hivi? Kwamba ni kweli watu walikuwa na mahusiano wameseparate ama maana yake nini? Swali langu kwamba tumia mic zetu na kamera zetu wazibitishie mashabiki, ni kweli huna mahusiano ama ushaikuwa na mahusiano na Hanifa?
Mimi sikuwa miongoni mwa watu ambao nimempigia simu Hanifa. Cha kwanza. Cha pili, watu kumpigia simu Hanifa kunaweza kukawa na sababu nyingi. Cha kwanza labda ni miongoni mwa watu wangu kumuulizia kwamba anachoongea Chado kina ukweli wowote, kwa sababu sio Hanifa tu ameposti vile. Kuna wengine labda wamempigia simu Kidemjao au Cheusi au mzee wa misumari kumuulizia ile ni kweli, lakini wengine labda hawajaposti, ameposti Hanifa. Unaelewa? Ehe, kwa hiyo inawezekana tukaposti kwa sababu watu wanamsumbua kuhusu posti niliyoposti mimi, wanamuulizia ni kweli. Nafikiri umenielewa.
Lakini hauna mahusiano naye.
Mimi nafikiri ningekuwa na mahusiano naye ningesema hapa kwamba, au nisingeandika kwamba niko single.
Na mahusiano naye.
Umeelewa ndugu mtangazaji? Una akili timamu. Mtu akiandika yuko single manake hana mahusiano, ila akiandika yuko double.
Hana mtu. Swali la mwisho, tumeona kuna Manyonga Filamu. Mmoja kati ya watu ambao baadhi ya watu walikuwa hatujui kipaji chake na tumekijua kupitia Chado Master.
Haswa.
Natamani nifahamu kuna baraka ambazo umempa aanzishe na yeye kampuni yake.
Kwanza Manyonga ni kakaangu, na vile vile kwenye sanaa Manyonga ni mwanafunzi wangu. Umeelewa? Ehe, au ni msanii wangu. Manyonga nimemtoa mbali, yani kabla watu hawajamjua, na ni siku ya kwanza namuingiza kwenye Mission Impossible, watu walimkataa kwenye comment. Mnatuingizia kina nani hao? Tuacheni akina Ngwengwe, unaelewa? Hivyo akanifuata akaniambia, kaka au mdogo wangu, inawezekana kweli mimi nikaigiza itamthilia bwana, tukanwa. Nikamwambia sasa, kwa sababu yeye ndo alikuwa ananiambia kwamba nataka kuingia, nataka kuingia. Nikamwambiaje, shida ya Mission Impossible sio kuingia, ila unaingia unafanya kitu gani? Kwa sasa kama unataka kuingia, niache mimi nikuandikie uingie, kwa sababu mimi ndo director, mimi ndo mwandishi. Umeona? Kwa hiyo alivyotulia pembeni sasa, hamu ya kushuti imemuisha, ndo nikaanza kumwandikia. Nikamwambia sasa ingia, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na alivyoingia kila anachokifanya kile imo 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 imo. Mwisho wa siku Manyonga huyo hapa, wantadida wantadada.
Wanta dada.
Kwa hiyo baada ya yote kufanyika, alinifuata akaniomba aanzishe geng yake, yani aji mwenyewe pia ajipatie chochote kitu, kwa sababu tunafanya lakini hela haitoshi.
Gang yake. Riziki.
Kwa sababu hata ukipata hela, hela haitoshagi tu. Na mimi nikamwambia sawa sawa, hakuna sababu ya kuzuia au kufanya chochote. Cha msingi kama unaona unaweza kila kitu fresh, fanya. Na akaniomba hata atumie production yangu, nikamwambia fresh. Kameramani wako, nikamwambia fresh, haina shida. Kwa hiyo ana baraka zote kuhusiana na kazi yake na nimemsupport 100%.
Sawa, zungumza na mashabiki zako basi hapa.
Tunawapenda mashabiki zetu, mtuendelee kutusapoti kama mlivyotusapoti since day one. Sisi bila nyinyi hatuna lolote, hatuna chochote.
Na wasapoti watu wengine ambao wanafanya kazi hizi za sanaa, hususan sanaa yetu hii ya maigizo iliyolala. Lengo ni kuifikisha mbali sana. Lengo ni tufike mbali zaidi, watu wajipatie kipato, wasanii wetu nao tuwasifie kama wasanii wa mbele, jinsi ambavyo wanaishi maisha mazuri na yenye kipato. Serikali mtuangalie pia, sisi ndo wawakilishi wa hili taifa. Ukija YouTube tunapata comment nyingi kutoka Kenya, Uganda, Mozambiki, Marekani, South Africa. Maana yake sisi ni wawakilishi wa taifa kwenye masuala ya filamu saizi. Tusidanganyane. Sisi ndo wawakilishi.
Sure.
Ehe. Shout out kwa wanangu wengine wanaofanya vizuri tamthilia zao.